DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Kundi la Hezbollah latangaza ushindi dhidi ya Israeli. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema chadai wanachama wake wameuawa katika vurumai za uchaguzi. Na waziri wa ushirikiano wa maendeleo ya Ujerumani azungumzia janga la kibinadamu linaloikabili Sudan. Habari kamili. Beirut. Kundi la Hezbollah limedai ushindi dhidi ya Israeli baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, likisema wapiganaji wake wako tayari kukabiliana na vitisho vya Israeli siku zijazo, licha ya vikosi vya Israeli kusababisha hasara kubwa kwa kundi hilo, ikiwemo kuuawa kwa kiongozi wake Hassan Nasrallah. Limedai kuwa Israeli ilishindwa kukalia miji yoyote au kuunda eneo la usalama. Mkataba wa kusitisha mapigano unaitaka Hezbollah kuondoka kaskazini mwa mto Litani na kuvunja miundombinu yake ya kijeshi kusini mwa Lebanon. Hezbollah pia ilidai kufanya zaidi ya operesheni 4637 za kijeshi dhidi ya Israeli tangu Oktoba 2023 na kuahidi kuendelea kuwaunga mkono wa Palestina. Washington. Utawala wa Joe Biden unajiandaa kutoa msaada wa silaha wenye thamani ya dola milioni 725 kwa Ukraine, ukijumuisha silaha za kupambana na mizinga, droni, makombora, roketi na mifumo ya hima, pamoja na mabomu ya mtawanyiko na mabomu yasiyo ya kudumu ya ardhini. Msaada huo unakusudia kuipiga jeki Kiev kabla ya Biden kuondoka madarakani mwezi Januari, na unaashiria ongezeko kubwa ikilinganishwa na msaada wa hivi karibuni ambapo Biden anapanga kutumia hadi dola bilioni 5 zilizoidhinishwa kabla ya rais mteule Donald Trump kuchukua madaraka. Marekani inaitarajia Ukraine kutumia mabomu ya ardhini katika eneo lake, na msaada huo unatarajiwa kutangazwa rasmi katika bunge hivi karibuni. Dar es Salaam. Chama cha upinzani cha Chadema nchini Tanzania kimeripoti kuwa wanachama wake watatu wameuawa katika matukio yanayohusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa na kukituhumu chama tawala cha CCM kwa wizi wa kura. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alisema mgombea Modestus Timbisimilwa alipigwa risasi na polisi jijini Dar es Salaam alipojaribu kuzuia kura bandia, na George Juma Muhammad aliuawa na maafisa wa magereza huko Makese, huku Steven Chalamila akiuawa kwa mapanga katika mkoa wa Tunduma. Uchaguzi huu ni mtihani kwa vyama kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka ujao, huku chama tawala cha CCM kikituhumiwa kwa ukandamizaji kama ilivyokuwa mwaka 2019. Windhoek. Maelfu ya Wanamibia walikumbana na ucheleweshwaji mkubwa wa kupiga kura katika uchaguzi muhimu kutokana na changamoto za uratibu jana Jumatano, huku chama tawala cha SWAPO kikikabiliwa na changamoto yake kubwa zaidi kwa utawala wake wa miaka 34. Licha ya baadhi ya wapiga kura kusubiri hadi masaa 12 kutokana na matatizo ya kiufundi, sheria za uchaguzi zilihakikisha kwamba bado wangeweza kupiga kura baada ya muda uliopangwa kumalizika. Chama kikuu cha upinzani IPC kilishtumu tume ya uchaguzi kwa makusudi ya kuzuia wapiga kura, wakati mgombea wa SWAPO Netumbo Nandi Ndaitwah akihimiza watu kujitokeza kwa wingi. Malalamiko kuhusu ukosefu wa ajira na ukosefu wa usawa yanaweza kusababisha duru ya pili ya kupiga kura kwa mara ya kwanza, huku hasira za vijana zikiongezeka katikati ya ukosefu mkubwa wa ajira. Wachambuzi wanasema duru ya pili sasa ni uwezekano halisi kwa mara ya kwanza katika historia ya Namibia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Berlin. Waziri wa maendeleo ya uchumi wa Ujerumani Svenja Schulze amezungumzia janga kubwa la kibinadamu nchini Sudan kufuatia ziara yake ya karibuni katika eneo hilo. Katika mahojiano maalumu na DW Africa, Schulze alielezea hali ilivyo kwenye mpaka wa Sudan na Chad, ambako maelfu ya wakimbizi hasa wanawake na watoto wamekimbia machafuko. Ameisifu Chad kwa mshikamano wake licha ya kuwa moja ya nchi maskini zaidi na kuuhimiza ulimwengu kuchukua hatua.
Scholz pia amebainisha kuwa mgogoro huo umepuuzwa kutokana na migogoro ya Mashariki ya Kati na Ukraine, akitoa wito wa uhamasishaji mkubwa wa kimataifa na shinikizo kwa pande husika. Amekariri msimamo wa Ujerumani wa kuzuia silaha kufika eneo la migogoro na kusisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa hasa na Umoja wa Afrika kukabiliana na mgogoro huo wakati Marekani inapojiondoa kwenye dhima yake ya jadi. Washington. Shirika la upelelezi la Marekani FBI limesema linachunguza vitisho dhidi ya wateule wa Donald Trump kwa nyadhifa mbalimbali katika utawala wake ujao, vikiwemo vya kulipuliwa kwa mabomu. FBI ilisema inashirikiana na maafisa wa usalama kuchunguza vitisho hivyo. Karoline Leavitt, mteule wa Trump kwa nafasi ya msemaji wa White House, alisema alipokea vitisho Jumanne jioni na Jumatano asubuhi, lakini maafisa wa usalama walichukua hatua haraka. Elise Stefanik, mbunge wa Republican aliyechaguliwa kuwa balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, alisema pia kuwa alilengwa na vitisho vya bomu nyumbani kwake mjini New York. Brussels. Botswana, ambayo ni moja ya wazalishaji wakubwa wa almasi barani Afrika, itaungana na Antwerp kama mthibitishaji wa chimbuko la almasi ghafi kwa ajili ya kusafirishwa katika mataifa ya G7 ambayo yalipiga marufuku uagizaji wa almasi za Urusi. Ushirikishwaji wa Botswana unalenga kushughulikia wasiwasi wa wazalishaji wa Afrika zikiwemo Angola, Namibia na Botswana yenyewe kuhusu usawa wa kiuchumi. Mfumo wa ufuatiliaji ulipaswa kuanza kutekelezwa mnamo mwezi Septemba mwaka huu, lakini Umoja wa Ulaya umechelewesha utekelezaji wake hadi Machi 2025 ili kuwezesha ushiriki wa Botswana. Na kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu hapa ni muhtasari wake. Kundi la Hezbollah limetangaza ushindi dhidi ya Israeli baada ya kusainiwa kwa mkataba wa kusitisha vita.